Tuelekee kule mkoani Mbeya. Wakazi wa kata ya Karobe katika halmashauri ya jiji la Mbeya wamelalamikia harufu mbaya inayotoka kwenye bwawa la maji taka linalomilikiwa na mamlaka maji safi na usafi wa mazingira jijini humo Mbeya UWSA. Harufu hiyo inatoka kwenye moja ya eneo lilotengwa kwa ajili ya kumwaga maji machafu yanayotoka viwandani, na tayari wananchi wa maeneo hayo wanasema kwamba huenda kama hatua sahihi hazijachukuliwa huenda wakakabiliwa na magonjwa milipuko. Kakuru Msimu ametuandalia taarifa kamili.
Jiji la Mbeya ni moja ya majiji yanayokuwa kwa kasi hapa nchini Tanzania na pengine hata katika nchi za ukanda wa maziwa makuu. Ukuaji huo unatokana na ongezeko la idadi ya watu kutokana na shughuli za kiuchumi pamoja na miundombinu thabiti ili kukidhi haja hiyo. Lakini kinachoonekana katika eneo hili ni bwawa hilo kuzungukwa na makazi ya watu katika umbali usiozidi mita 500, hali ambayo kwa sasa imeanza kuzua taharuki.
Haya maji kwamba yanapoingia humu yanatoka yanaenda mtoni, kwamba sasa hayo maji huko mtoni yanatumika na watu wengine.
Haya mabwawa yako karibu na makazi ya watu, unapovuma upepo sasa tunapata shida sana, kwa sababu ile harufu ni mbaya sana. Kwa hiyo ni mbaya, tunashindwa hata kula, unakuta yani kiukweli ni shida.
Wengine wanakwenda mbali zaidi kwa kukinyoshea kidole kiwanda cha uzalishaji bia cha TBL kuwa kinahusika moja kwa moja na umwagaji wa hamira chafu inayozalishwa kiwandani.
Kweli wa TBL wanamwaga kuna uchafu wao huku unanuka sana yani. Tungeomba tu watutolee.
Taka zinazotoka nani huko viwandani zinakuja kumwagwa hapa, kwa zinatoa harufu chafu kama hivyo. Hata ninyi wenyewe nafikiri mmeshuhudia kitu kama hicho.
Malalamiko hayo yakanisukuma kufika hadi kwenye ofisi za kiwanda hicho kilichopo eneo la Iyunga na kukutana na msimamizi wa kiwanda hicho Waziri Jemedari, ambaye hata hivyo alikataa kupigwa picha na kuzungumza chochote. Sababu kuu ya kufanya hivyo, anaeleza kuwa hadi apate kibali kutoka makao makuu ya TBL ambayo yako jijini Dar es Salaam. Muungwana ni vitendo na daima mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Mhandisi Mloeli Apo anakiri kupokea malalamiko hayo kutoka wananchi, lakini anabainisha kwamba jitihada zinafanyika ili kunusuru hali hiyo.
Mpaka sasa hivi tumeshafanya majadiliano na viongozi wa kata ya Karobe pamoja na sisi na kushirikiana na TBL, na tumekubaliana kwamba tutamhusisha yule mkandarasi aliyepewa kazi ya kumwaga kwamba kama anaweza kuweka baadhi ya dawa za kupunguza harufu kabla ya kwenda kumwaga.
Kinachoonekana katika eneo hili ni mkanganyiko wa taarifa, ambapo Mbeya UWSA inadai tayari imewalipa fidia zaidi ya shilingi milioni 500 ili kupisha eneo hilo, lakini kwa upande mwingine baadhi ya wananchi wanasema bado hawajalipwa. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.